Na God Yanga hapa. Godi vipi?
Natupunguzia magoli. Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum, salamu alaikum. Kaifa alhal twai? Niambie.
Fresh.
Kama kawaida.
Niliteleza kidogo tu.
Nikashangaa unapunguza, unataka kutaja 5-1. 5-1 mara mwisho alipigwa Bayern Munich na Kolo. Bayern tuliwafungaga 5-1 na hawa Makolo tuliwafungaga 5-1. Sasa hivi ni mwendo wa sita, timu pekee ligi kuu ambayo kwenye mchezo mmoja imefunga mabao sita ni Yanga. Michezo miwili imefunga mabao sita. Timu pekee ligi kuu Tanzania bara katika michezo yake imetoa hat-trick. Hat-trick ya pili leo tumetoa tena katika mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni ushindi mnono ambao sisi wanayanga tunajivunia nao, lakini so far viwango vya wachezaji, comeback imekuwa kubwa chini ya mwalimu mpya. Kwa hiyo tunavyomwona mwalimu ambavyo leo timu imecheza ni kama imerejea ile timu ya Miguel Gamondi, imerejea timu ile ile ya moto, ile Yanga ya Nabi. Yani kuna mpira fulani hivi watu wanapishana, anatoka mtu anaingia mtu. Pattern za mwalimu za leo za kuanzia, akianza na Ki Stephane Aziz ndani katika kiungo chake, nje kamwacha Pacome Zouzoua, kamwacha nje Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini katika namna pekee ambavyo mshambuliaji wetu Prince Mpumelelo Dube alivyokuwa anacheza, what a striker! Yani kama kuna striker ambaye wa kujivunia kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Prince Mpumelelo Dube. Katika mechi ya leo amezalisha magoli mengi, katika magoli sita inawezekana ni goli moja tu ndo hajahusika nalo moja kwa moja, lakini magoli matano yote amehusika kwa sababu ametoa asisti tatu, kafunga bao moja, umenielewa bwana, lakini kazalisha penalti mbili, si umenielewa? Yani asisti katoa tatu, akafunga bao moja, magoli manne, katoa penalti mbili, ye mwenyewe kazalisha penalti za mbili pale Aziz Ki, zote anaenda kuweka katika kamba zote kazalisha Prince Mpumelelo Dube. Hebu angalia mchango wa mabao sita, nyota mmoja anahusika katika magoli yote, namna gani ambavyo unaweza ukajivunia. Lakini mtu akikaa anatafuta goli moja ambalo amekosa Dube, akwambia Dube anakosa sana, anakosa mtu anazalisha bao sita kwenye mchezo mmoja.
Sasa wale ambao wanasema kwamba Dube bwana ni amekuwa na anabahatisha bahatisha.
Ngoja mimi nikwambieni kitu kimoja, niliwaeleza hili na narudia kuwaeleza tena kwa mara nyingine. Kama kuna mchezaji ambaye amesajiliwa akiwa na sure 100% kwenye kiwango chake, kwamba unatoa hela, una uhakika kwamba unamchukua mtu mwenye uhakika kasha kuprove kila kitu. Katika sajili zote zilizofanyika, wa kwanza ni Prince Mpumelelo Dube. Alishaonyesha na watu wakaona kwamba kiwango chake ni kikubwa cha kiasi gani. Ile kuonekana kwamba kuna kiwango cha kupanda na kushuka kwa muda fulani ni sehemu ya wachezaji, kwa sababu hata ukimwangalia Nunez kaenda Liverpool, saizi Nunez sio yule. Mwangalieni Chiesa, kama kuna mashindano ya Euro unaweza ukamchukua mchezaji kwenye yale mashindano ya Euro nje ya Chiesa unamchukua nani? Lakini Chiesa leo Liverpool, angalia anavyocheza, ni sehemu tu ya mchezo, lakini bado Dube kwenye Yanga ana mchango mkubwa. Hebu imagine kwamba yeye amefunga goli 8, ana assist leo katoa assist tatu na alikuwa na 4, ina maana ana assist 7. Assist 7 ukijumlisha na goli 8 ina maana ana magoli 15 ambayo ameyazalisha katika mechi 19. Goli 15. Hivi imagine hizo unazungumzia tu assist na magoli, lakini uzungumzii bado hizi penalty ambazo zinasababishwa na yeye, kwa sababu hata ile penalty ambayo Mzize amechezewa faulo, pasi aliyotoa Dube kwenda kwa Mzize, what a pass! Yani hebu jiulize kwamba akili ya striker ile imetoka wapi mpaka kawaza kupiga kofi kwenda kwa Mzize kwenye njia ya mpira namna ile. Kwa mtu ambaye anajua boli anaelewa mimi nazungumza kitu gani, lakini kama unakutana wachambuzi wanaolipwa mshahara kina Mzaja Mbio akikupostia, unaweza ukakuta huwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa hata kidogo.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakizungumzwa sana ama wakiimbwa sana ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye leo amefanikiwa kupiga hat-trick katika mchezo huu wa leo. Kwanza tuanze kwa Aziz Ki.
Bwana harusi au bwa shemeji. Bwa shemeji bwana, kwanza mimi namfananisha na mchezaji mmoja zamani wa Young Africans anaitwa Idi Moshi. Sio kama unamfahamu. Idi Moshi bwana, mchezaji yule alikuwa anaoa yule. Tuna mchezo wetu anaoa, akabidi bwana yule akafunga ndoa. Alivyoenda kuoa yule bwana anarudi, tumeenda kumtoa kwenye fungate, watu wanasema mnasemaje mchezaji akienda, mtu akioa anaenda nini?
Honeymoon.
Honeymoon. Tumemfuata honeymoon yule. Kaenda kwenye fungate lake huko, watu wakamchukua, akaja kurudi kwenye mchezo wa dabi akapiga chuma hizi.
Chuma mbili.
Kawapiga makolo.
Na huyu bwana anaoa kesho.
Kapita mule mule.
Yaani leo kapiga hatiki, kesho anaoa, kesho kutwa sherehe. Alafu baada hapo anaenda honeymoon, akirudi mwezi wa 3 ndo anamaliza honeymoon, anakutana na Makolo anapiga tena chuma.
Wewe.
Stephane Aziz.
Amejipanga.
Shehe, Aziz Ki saizi ana goli 5.
Amejipanga, ujue hiyo mechi.
Hebu angalia ile idara ya ushambuliaji ya Yanga. Mzize ana goli 9. Achana na assist zake.
Ndio.
Ukija anafuatia Dube Prince Mpumelelo ana goli 8.
Ndio.
Ukija na Pacome Zouzoua ana goli 7.
Sawa sawa.
Ukitoka kwa Pacome Zouzoua anakuja Aziz Ki ana goli 5. Watu wanne tu hao. Angalia hiyo idadi ya mabao ambayo imezunguka hapo katika wachezaji wetu, hujua anarudi hujua kutoka majeraha. Max huyu kashapona tayari, leo kaingia kambani Osborne. Kaingia kambani chuma moja. Maxi Mpia Nzengeli. Wachezaji wetu wanarudi. Alafu wanavyorudi wanakutana na rotation ya mwalimu mpya ambaye anataka timu icheze. Angalia leo Sure Boy kaingia, Duke Abuya kaingia, leo kacheza kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto karudi kaingia. Angalia performance ya wao wachezaji ambao wamerudi na uwezo wao kiwanjani. Kamata, angalia kiwango cha Israel Patrick Mwenda. Watu wakapiga kelele, oh, mchezaji anatoka Simba anakuja Yanga. Haya, yule pale Israel Patrick Mwenda kaweka kambani pale kule, ni ule baba nani ule, sijui baba Esther, sijui baba Esther.
Zimesikika hizo. Nani, Shomari.
Baba Esther, manake yule mchezaji. Maana hivi unajua Baba Esther kamaliza chuo na Fumau sasa hivi, maana kashamaliza mwaka wa 3.
Fanyaje? Mbona kauasha sana. Lakini umri sio uwezo.
Mtoto wa Shomari Kapombe. Kamaliza chuo mwaka wa 3.
Wewe unajuaje?
Kama mjui.
Wewe unajuaje?
Sasa soma na Fumau, Fumau si Fumau si kuoa.
Labda mtoto wa kaka si wa kwako. Mtoto wa kaka si wako.
Fumau si mimi na hapa za ndani sana. Fumau atakuoa.
Fumau atakuoa.
Anambadilisha mtoto dini.
Kwa hiyo Kwa hiyo yule mtoto wa Shomari.
Kambadilisha dini. Sasa Fumau bin Mjeji analemba.
tayari mambo.
Wewe unamjua Fumau?
Namfahamu.
Sasa amemaliza naye chuo. Mwaka wake wa 3 kamaliza naye.
Lakini licha ya umri wake, wewe si ulishuhudia mechi walioicheza mara ya mwisho katika huu uwanja?
Yaani hizo ni fitina tu, lakini Israel yule mtoto anatakiwa acheze mpira. Si yule pale mtoto anacheza mpira. Angalieni mchango wa Israel Mwenda Yanga. Anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kupiga pasi ndani, anajua kucontrol boli, anajua yule sio lazima eti apige mstari wa mwisho ndo apige mtungi. Israel anaweza akaa kwenye nje kwenye miti, yani mita
kumfananisha Shomari na Israel Mwenda.
Ah, we Shomari kaisha wewe. Huwezi Uweke Shomari na Israel Mwenda sasa hivi sokoni hapo unaenda unaondoka na Shomari wewe utakuwa mzima wewe.
Shomari na Israel. Unajua God unarekodiwa God.
Yaani kweli uwekewe Kapombe na Israel Mwenda.